Hello mwanafamilia wa Hot Drop TV, karibu sana tuweze kutizama kitu gani leo hii kipo juu ya meza yetu ya habari. Tutakwenda kuona ni yapi ambayo tumeyakusanya na yapi ambayo yanaendelea kutokea kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo siasa, uchumi, burudani, michezo, hata udaku pia sio mbaya. Kwa hivyo kaa na sisi hapa uweze kujua yapi ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Moja ya stori kubwa ni Anna Tibaijuka atoa onyo kuwa sasa watawala wanacheza na moto sababu sasa wanatengeneza ugaidi Tanzania. Ni maneno ambayo ameandika Profesa Anna Tibaijuka baada ya tukio la siku ya jana la Niffar kuweza kushikiliwa na polisi, na baadaye polisi waliweza kutoa taarifa, lakini aliweza kuandika hayo kupitia ukurasa wake wa X ama Twitter. Bana, karibu sana tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Hot Drop TV. Huko ni sehemu pekee ambapo tutaweza kuconnect, tutaweza kuunganisha nguvu kwa pamoja na kupashana habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipata kwa urahisi kabisa kabisa kabisa. Karibu sana. Bwana Profesa Anna Tibaijuka ambaye aliwahi kuwa mbunge pia kutokea huko Kagera, ama Bukoba kwa jina maarufu inajulikana hivyo. Anna Tibaijuka ameweza kutoa ujumbe wake kwenda kwa serikali, lakini pia kwenda kwa watu wote ambao wanahusika ama wamekamata madaraka, pamoja na jamii kwa ujumla kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea kwa hivi sasa ndani ya nchi hii ya Tanzania. Anna Tibaijuka ameandika na akasema, utekaji bila kukomeshwa utazaa ugaidi, ni hatari kubwa kwa amani yetu. Mtu akikosea apelekwe polisi na mahakamani, haki itawale, la sivyo tunacheza na moto, utatuangamiza sote. Tujitafakari na tujisahihishe. Narudia tena kile ambacho amekiandika kwa mara nyingine, anasema utekaji bila kukomeshwa utazaa ugaidi, ni hatari kubwa kwa amani yetu. Mtu akikosea apelekwe polisi na mahakamani, haki itawale, la sivyo tunacheza na moto, utatuangamiza sote. Tujitafakari na tujisahihishe. Ni maneno mazito yenye maana kubwa sana. Kama utachukua muda kuweza kutafakari mstari kwa mstari, hii ni sawa na kitabu ambacho kimeandikwa. Yaani mistari hii michache tu, lakini ni sawa na kitabu kama ukiamua kufafanua mstari kwa mstari, kwa sababu imebeba ujumbe mzito sana kwenda kwa watawala ama kwenda kwa mamlaka za serikali ambazo zinahusika na masuala haya ambayo yamekuwa yakitajwa, hasa masuala ya utekaji na mauaji pia kwa raia. Bana, mimi sina la ziada zaidi ya wewe kucomment hapo, tuambie wewe unaona vipi kile hiki ambacho ameweza kukiandika Profesa Anna Tibaijuka. Unakubaliana na yeye ama unakataa kile ambacho amekisema? Weka comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda pamoja. Lakini nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu Hot Drop TV, lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Hot Drop TV.